Wewe mwanangu umemletea zawadi. Nasikia Steve kakimbia Dar es Salaam, yuko hapa hapa Mwanza. Sijui kaiba. Karibu mwanangu. Jamaa kuletea zawadi huyu.
Au sio? Oh, swali lakini kwa uwanjani pale, si unajua anapiga piga mpira nini?
Shwari kabisa.
Naona mpira wa soka.
Steve, na wewe unataka kuanza kucheza mpira? Ha?
Naomba. Sasa hivi wanachukua wachezaji wowote, timu za ligi kuu zinazoa mtu yoyote. Kikubwa muonekano tu.
Kweli itakuchukua una mazoezi.
Vipi lakini?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Niambie mzee.
Kuja huyu jamaa hapa akakuletea zawadi hapa.
Au si? Hapa kawaelekeza nani?
Mimi nimeona mtandaoni huyu jamaa anataka ni hapa.
Sio kwa umesoma hapa Akio Motors.
Nikajua hapa hapa.
Ukaangalia umecheki ndinga sawa kabla hujaribu umecheki ndinga hii. Ndinga sawa. Sawa, siku ukitaka tukuuzie gari tutakuja tukuuzie sawa? Au sio? Tuone hiyo.
Hey, jamaa kajitahidi.
Ah, mwanangu umetisha. Umetisha, umetisha. Asante sana mwanangu. Au sio? Na pamoja. Wewe sasa hutaki kuondoka hivi hivi. Ngoja, unaishi wapi? Uswewe. Ushakuwa ndugu yangu mwanangu.
Anaishi humu humu Mwanza huyu.
Au sio? Ushakuwa ndugu yangu. Sasa ndani nimekimbia. Sataki kule wanga wengi. Jamaa naishi Mwanza sasa hivi. Karibuni Akio Motors, njoo ofisini kwanza. Nikuonyeshe na magari. Magari yake yamenyoka. Wewe Steve wewe. Hakuna sofa kwenye hii dunia unaambiwa. Njoni ofisini, karibuni jamani.
Ah, sawa asante.
Dada mpiga picha, ujambo? Tunasema kuipiga. Jioni jamani. Nahisi nacheza namba ngapi mimi kwa muonekano huu?
Hii tisa hii.
Eh?
Tisa kabisa unaua.
Ah, kinaponicheza ni tisa unaua.
Sio kama kuna mchezaji hapa.
Nyanda cheki pito hizo anaanza kucheza mpira.
Sijui kama kuna mchezaji hapa.
Eh?
Sijui kama kuna mchezaji hapa. Hamna kila kitu.
Umeanza dharau, utakuwa uingie ofisini.
Hamna maana.
Karibu Akio Motors. Bwana, njoo chukue maokoto yako. Ah, wewe asema noma. Ah, sawa. Vueni viatu sasa.
Wewe umeingia na viatu mbona?
Bombo class.
Umeingia kama nani?
Eh?
Umeingia kama nani?
What's the lock kabisa wewe? Sio nafanya hivi.
Twende chini tatu 1 2 3 juu tena juu juu, twende nne, twende moja mbili tatu nne, twende chini nne nne tena, pasa kama ndo 1 2 3 4, twende 5 juu 5 twende 5 come twende 1 2 come on 3 4 5 chini 5 twende 25 tena come on 1 2 3 4 5 6 twende juu sita twende juu sita come on come on 1 come on 2 come on good 3 come on 4 good 5 almost sita twende come on sita twende chini down tena twende come on 1 1 down twende 2 twende 3 4 4 5 6 7 ya tunda twende saba twende hiyo ni kwa ajili ya tunda twende.
So ninyi ni ndugu zangu, na toka ile siku ya kwanza namleta yule mwanamke hapa, mwanamke kishoka, niliwaambia nikasema namtambulisha, lakini sijui kama tutafika mahali.
Ndio kaka. Kabisa. Ndio. Na ni kishoka. Ndio.
Ndio maana siku ile namtambulisha, unaona bro alicheka.
Mm.
Mimi sikujua anataka nini.
Nilijua.
Mm.
Lakini mimi nilichokuwa nataka mnishauri.
Tunakusikiliza kaka.
Nataka mnishauri nyinyi kama ndugu zangu.
Ndio.
Ile ndoa naifanyaje? Mimi nataka kutoka, nataka ku escape from Sobibo.
Nisikilize kaka.
Mwanamke anaongea kama cherehani.
Mwanamke akiongea mpe nafasi, mwachie bwabwaje, atanyamaza.
I'm done. Kabisa. Wanawake, unajua wanawake wanakuaga na vitu vingi moyoni.
Ndio.
Kwa hiyo anapokuwa yuko na mume wake anahitaji avizungumze, atoe.
Anatoa sumu.
Unamsikiliza. Ni kweli.
Lakini sio kwa yule mwanamke. Sasa mimi nilichotaka, nataka mnishauri yule mwanamke nifanyeje? Nataka kutoka kwenye hiyo ndoa.
Sikia nikwambie kaka. Point nini? Uvumilivu.
Mm.
Ukimvumilia tu hayo mengine huwezi kuyaona.
Uvumilivu sasa nikwambie uvumilivu. Mtu tunaposema uvumilivu, that means amevumilia hadi mwisho.
Mm. Exactly.
Ukifika sehemu ukasema nime give up, nimeacha, maanake hukuvumilia.
Mm.
Nasema oh, nimemvumilia, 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 lakini nikaamua kusema basi, maanake hujamvumilia.
Mm. Ndio.
Uvumilivu ni tunda la upendo. Sijui kama naongea na mtu,
Ndio kaka.
Mimi nafikiri no, mimi nafikiri kwa sababu mnapendana.
lakini mimi nishauri kwamba nifanyeje.
Nyie mnapendana.
Wote wawili mnapendana, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa upendo, hata Biblia inasema upendo usitiri wingi wa dhambi.
Simamieni kwenye upendo.
Ni kweli.
Upendo haujivuni, upendo huvumilia.
Mm.
Mtu unapompenda mtu huoni mapungufu yake. Lakini sasa nyinyi nitaka mnishauri nifanyeje kuhusu hiyo ndoa.
Ukimpa tu ujauzito ndo tunakwambia,
Ndoa imenishinda mimi.
ndo tunakushauri kwamba
Sikia nikwambie, alafu utakiwa unajua kwenye maisha utakiwa una kaba ya vitu vyako na mke wako, viishie ndani.
usivilete vyote hapa,
Yaani unajua hata wanaume wengine unajua wanakuwa vitu vya ndani wanavitoa nje, kitu ambacho sio kizuri kabisa.
wanavileta kwenye familia, si ndio? Sio sawa.
Ila swala la kuachana halipo.
Mtu tu
Yaani wewe fanya
Ni kweli,
Msiachane kwa sababu mwenyewe mshaanza hadi kufanya.
unavyofanya, swala la kuachana halipo. Ndoa haina hata muda mrefu, tutatoa wapi?
yaani mimi nilichotaka kuachana hiyo inategemeana.
Tunaonekanaje kule sisi? Haiwezi.
Ya, kama saizi tumeachana
Ni aibu.
ila kuachana
hiyo.
Ni aibu kwenye familia.
sio sawa. Mm.
Sisi hatuachi.
Mimi mbona naona kama hamnishauri kitu mimi kwa mimi nimesema kuna kuachana nani?
Sisi ndio tunakushauri sasa kwamba
Mbona huyu ni kama
Bosi, unataka ushauri?
Tunakushauri kaka, usipanic, usitumie hasira.
nimesema tena kuna story ya kuachana. Mimi tena ni nani?
Ah, wewe unataka kushauriwa utaki.
Sorry, mimi nimepanic tena.
Ah, wewe unataka kushauriwa utaki.
Haujapanic kaka, hebu kaa kidogo,
Mbona tena kama huyu mnanipokea hivi?
no, hebu tulia basi.
Mimi ndo mwenye matatizo. Mbona huyu kama anakuja kama
Maana sasa sisi ndugu zake anashindwa kutuelewa.
usipaniki, usipaniki
Atamuelewa mkewe.
mimi tena mimi kwa unanifafanulia mimi ndugu yako.
kaka, usipaniki, usitumie jaziba.
Kwa mimi nina jaziba tena.
Hapana, una
Mimi nimekuja kuomba nini ushauri.
Sasa ndio ushauri tumekupa umepaniki.
Unasema nina jaziba.
haujatuelewa.
Naomba niondoke sasa, mbona ni kama mnanizuia? Huyu ni kama anataka kuniumiza.
Anatumia kwani pombe siku hizi huyu ndugu yenu?
Mimi naomba niondoke.
Usije ukamvaa mwilini,
Wewe unakunywa pombe siku hizi?
Naomba niondoke, enough is enough.
usitumie hasira.
Mambo yasiwe mengi.
Don't live with hunger.
Tena nasema msije mkanipikia mkanieleza mambo.
Mwache aondoke, mwache sisi mwache.
Kama wewe inatakiwa uolewe. Hata ukoo mzima tunashindwa kudumu kwenye ndoa kwa sababu first born haukai kwenye ndoa.
Tusifike huko kaka.
Devil worship.
Hey.
Tena hata wewe nilikuwa nakuvumilia vikao vyovyote.
Ondoka, ondoka.
Ah,
Mkae muone huyu
No,
kwa wewe unatoa sumu
ni Freemason.
ondoka, ondoka.
zako ndiye.
Mimi nimekuwa Freemason.
Toka.
Ndio Freemason.
Naomba toka nje.
Mbona kama wewe
Atasema namharibia ndoa yake mimi.
Sasa nyie
usinisukume, yani usinifukuze kama
Si uondoke sasa.
tumekataa ushauri wewe.
mimi nimekataa ushauri.
Huwezi kuishi na mwanamke yoyote huyo. Kama utaendelea hizi tabia zako za kiisirani hizi.
Mweupe. Mweupe, mimi nimekataa ushauri.
Hebu
Sio hivyo kaka. Don't live with hunger.
mwache aondoke. Huyu ndio mwenye matatizo.
Sasa yeye ndo kaja, sasa yeye kaja kuomba ushauri.
Kwa hiyo mmekubali niende tu, hakuna hata wa kunibembeleza.
Njoo kaka.
Ah, njoo njoo njoo.
Ndani.
Njoo tukae.
Hakuna wa kunibembeleza, mimi naondoka.
Njoo, njoo sikiliza.
Mimi naondoka, mimi naondoka.
Sikiliza.
Nitapata ndugu wengine, mimi naondoka.
Nyie mnamuendekeza huyu.
Naondoka.
Usifanye hivyo.
Mimi naondoka.
Na yule mwanamke ukimwacha,
Ah, nenda.
Mimi naondoka.
huwezi kupata mwanamke mwingine.
Nenda.
Machanja, mimi naondoka.
Nenda.
Ondoka.
Njoo kaka.
Ah, mwache aondoke.
Njoo.
No, mwache.
Njoo tuelewane.
Ondoka.
Mimi naondoka. Wakati
Ondoka, wewe kubali.
Njoo.
Kubali aondoke.
wengine wakiwa wanataka kuondoka, ndugu zao wanawabembeleza. Mimi
Njoo basi
Mkumia ndani wa nini huyu nyie?
naondoka.
Huyu ni mkubwa.
Naondoka mimi naondoka.
Kaa kaa kaa.
tunakushauri.
Nyie mnamdekeza huyu.